Bora sasa hivi ningetafuta kazi ya kufanya ili nije kutengeneza maisha mazuri hapo baadaye, kwa sababu hiki ndio kipindi cha kutafuta, kuliko nikiendelea kusoma alafu baadaye nije kuhangaika tena kuanza kutafuta tena. Kwa hiyo mimi nakuonea huruma sana.
Lakini bado mimi nasema msimamo wangu kwa pale pale, wewe unakisoma.
Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah. Nina mzigo mzito moyoni mwangu, sina hata wa kumwambia. Nina siri nyingi moyoni mwangu. Yeah.
Miezi mitatu sasa imepita tangu Tonali aondoke. Kuna mtu anamfahamu anapoishi? Ali.
Hapana mkuu.
Sura mbaya.
Hapana mkuu.
Kibwena.
Hapana mkuu.
Sasa nakupa maagizo wewe sura mbaya.
Ndio mkuu.
Nataka umtafute Tonali popote anapoishi pajue.
Ndio mkuu.
Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah. Nina mzigo mzito moyoni mwangu, sina hata wa kumwambia. Nina siri nyingi moyoni mwangu. Yeah. Maisha tambala bovu, nalidekia kwa shida mie, kila napojaribu kusovu ndo anapotokea mangaliba. Unisamee mama, naomba unisamee sana, mwenendo nilichofanya mpaka leo najutia sana. Unisamee mama, naomba unisamee sana, maana nilichokifanya mpaka leo najutia sana. Hadisi, hadisi, hadisia, hadisi, hadisi, hadisia.
Bwana Majengo.
Naam.
Vipi?
Safi, hali vipi bwana? Bwana namshukuru Mungu, mambo yanakwendaje?
Naona leo umechelewa kuja kazini vipi?
Ah, unajua bwana mambo tu kidogo, lakini kutokana na mazingira jinsi yalivyo siko sawa, kwa sababu kichwa changu kimevurugika sana kutokana na mazingira jinsi vile yalivyo. Ni matatizo tu ya kifamilia ambayo ndio yananikabili, na hata baadhi ya wafanyakazi wenzangu wanajua. Yaani fikia hatua wakati mwingine mpaka mahesabu wanapoteza. Mtu anaweza katika vitu vitatu, mimi nikampa vinne, hesabu wakati mwingine zinakuwa ndivyo sivyo. Yaani kiasi kwamba mpaka sasa hivi nashindwa hata ile kujitambua sasa mimi niko katika dunia gani. Na si tatizo kubwa, ni mtoto wangu.
Mwanangu.
Ananiumiza kichwa sana. Na ugomvi wetu mkubwa sana yule bwana kusoma tu hataki. Dude kama lile hivyo ndio kwa kweli lile linakula ugali wangu, lile linifanyia ujeuri kama vile nagoma kwenda shule. Na nimeshamlipia ada isiyopungua ya miaka 3. Kile chuma temezesa akijamaliza yuko nyumbani anacheza game. Nimesema mpaka nimepindukia chuma kile hakielewi. Yaani natamani wakati mwingine hata pale nyumbani kumfukuza.
Sasa bwana Majengo, wewe fanya hivi. Wewe jaribu kuongea naye. Kama itashindikana mimi utanijulisha.
Niongee nini? Niongee naye kitu gani? Kwa sababu nimeshaongea mpaka na yani sijui neno gani lililobakia ambalo la kumwambia yeye ili aweze kunielewa. Hanielewi kabisa. Sijui nifanyeje, maana sijajua nifanyeje.
Sasa bwana Majengo, ndugu yangu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Naam.
Kama ni ndugu yangu, natakiwa nikusaidie. Mimi itabidi huyo kijana niongee naye. Fanye jambo. Kama atakubali au la. Lakini mimi naamini ni kijana mwenzake na atanielewa. Kwa sababu njia anayopitia ni sio njia nzuri.
Nakubaliana na wewe na
Sawa. Mbona nashangaa jana ukufungua kabisa ofisi, tatizo lenyewe kumbe ni dogo kabisa.
Kwa upande wako, kwa sababu haijakukuta. Kwa upande wangu ni kubwa mpaka inaniumiza. Yaani nacheka kwa sababu kucheka kwako kumeumbwa kama vilivyo vitu vingine. Sio unaelewa? Kwa hiyo tafadhali nakuomba fika nyumbani uje kuzungumza naye. Hende kaa pengine ulimi wako Mungu akaufanyia wepesi ikawa tiba kwake.
Basi sawa, mimi yule naamini ni kijana mwenzangu na nikiongea naye atanielewa sana.
Hilo halina shaka kabisa. Wewe ndio shaka. Endelea na kazi.
Mimi hapa tayari naweza nikasema kwa upande mmoja mwingine nimesharekebisha baadhi ya vitu na hata kiongozi anajua kwamba nilishamuaga kwamba na anajua yani kwa kifupi, yani kwa ufupi sana yani anajua. Na ndio maana huwa ananipa ruhusa za mapema sana.
Jitahidi kesho uwahi kwa sababu kesho kuna mzigo mpya unaingia hapa.
Sawa. Sawa. Basi haina shida.
Sawa, endelea na kazi.
Sawa.
Ah, mzee Majengo bwana, karibu.
Bwana asante, nashukuru bwana.
Maana hapa ndo nyumbani. Na ukiona uko kazini huko siku, wiki, mwezi, miaka, bwana yuko wapi, unaweza kaja tu nyumbani ndo hapa.
Mimi kwanza nashukuru kupajua. Nafahamu eh? Nashukuru kupajua hapo vizuri. Kwa sababu hapa kilichobaki tu ni kwamba ugali tu ndio kufanyia tabu, lakini sio mahali pa kuweka ubavu. Kwa sababu hata kama unapata ile nyumba ya matope, lakini bado uko kwako. Naona eh? Hakusumbui mtu. Huwa nashukuru kupajua.
Ah, unajua bwana, maisha yana siri nyingi. Na siku ukija kuona labda siku mbili, siku tatu, siku nne, wiki, mwezi, mwaka, mtondogoo bwana vipi hapa.
Kwanza bwana, mimi nashukuru sana kupatambua. Kwa sababu ni kitu muhimu sana
katika maisha ya mwanadamu kujuana. Bwana, mimi kwako sio mara moja, sio mara mbili.
Wewe pale mwenyeji sana. Kwa shemeji ametoka?
Shemeji.
Karibu.
Asante, asante.
Karibu juisi.
Oh.
Karibu.
Oh. Eh?
Hii hapa.
Ngoja nichukue hii.
Amna, chukua.
Eh? Haya, asante.
Twangu.
Wewe mume wangu. Asa mbona unaondoka kama hivyo?
Kivipi yani?
Kivipi uelewi au? Yaani unaondoka hivyo unaniachaje? Mimi naishindaje kwa kutoa leo?
Wewe umesema unataka kijola. Mimi ndo naenda kutafutia kijola.
Imekuwa gumzo. Kwa hiyo kama nataka kijola ndio nishindishe na njaa.
Mke unanizalilisha.
Nimefanyaje?
Huku ndio kuna mgeni pale.
Lakini ndio vile niambia taratibu ndio kama hivyo ndio hivyo sasa.
Tatizo naheshimiana naye. Hivi vitu kama hivyo ndio kwa nini kwa mimi na yeye. Sio kwa mgeni, kwa mgeni pangu sana kwa. Endelea na shughuli sana. Faza.
Naam, naam.
Karibu bwana.
Asante bwana.
Ah, karibu sana.
Bwana mimi nashukuru. Nashukuru bwana. Basi bwana mimi nashukuru kwa fahamu. Nadhani mengi mengine tunaweza tukaongea tu. Mimi nasema kwamba jipya sina.
Wewe umesema unataka kijola. Na umesema ni bora upate kijola kuliko kula. Mimi ndo naenda hivyo kutafutia kijola. Baadaye.
Aliyofanya sinaona sawa, ila umeniumiza, moyo wangu umeugawa.
Wewe kumbe mimi unijui eh? Siwezi kushinda na njaa mimi hapa. Ti baadaye. Nenda.
Sawa, mimi naona sawa, na kosa lilikuwa langu mimi, kutokuwepo.
Tonge mdomoni ila saa.
Unajua ndugu yangu, ni hali ya kawaida kwa kila mwanadamu, ana madhaifu yake, ana mapungufu yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo siku unyonge, kwa sababu siku zote katika maisha tunavyoishi, kila binadamu yuko vile Mungu alivyomuumba katika sifa yake. Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, yuko hivi. Na isitoshe vile vile sisi ni wanamume, na kama wanamume tunastahili kuwa walimu ambao wa kuweza kuwafundisha watu katika baadhi ya mienendo na tabia fulani fulani, hususani wanawake. Unaona? Kwa hiyo usisikie vibaya katika hilo, kawaida.
Kwanza niseme asante kwa kufika nyumbani kwangu. Na kama unavyoona ndani madhaifu madogo madogo. Na chengine nasema kwamba wewe sasa hivi sio rafiki zaidi ya ndugu.
Kweli
kwa kazi tunafanya, uaminifu, tunacheka, tunafurahi, shida tupo, raha tupo. Nimeona sasa nikuje kuleta nyumbani uje ukajue kwangu, kwa sababu nikisema labda niweke roho mbaya, sitaki mtu wote hapa jue kwangu hapa tatizo, kwa sababu mwenyewe ni mwanadamu vile vile. Nikaona bwana ndugu yangu bora karibu nyumbani, kwa sababu inaweza ikatokea tatizo siku moja naumwa, labda nimetundikwa turubai, kwa hiyo sije kakosa tena, hamna hata mtu mmoja kazini alokuja kujua labda hapana. Kwa nikasema bwana ndugu yangu aje, ili mradi siku akiona kimya siku mbili siku tatu kazini sipatikani, ni bora aje kupita timu ajue mambo yanaendelea.
Na ndio maana nilikuwa nalazimisha au nang'ang'ania sana ili niweze kupajua nyumbani, kwa sababu nyumbani kwangu mimi napajua. Sasa wajibu wangu na wewe nipajue kwako, nafahamu ili kuweza kutengeneza mazingira ya ubinadamu. Sababu naweza kufikia hatua simu sio vitu vya kutegemea. Inawezekana pengine simu sio kazima chaji, simu inaweza ikapotea, simu inaweza ikaibiwa. Kwa hiyo ili kuondoa hili tatizo, wajibu tujuane mpaka tunapoishi. Sasa unaweza kufikia hatua siku mbili tatu, mtu hujamuona kazini, hujamuona mtaani, hujapata zozote. Sasa hii kidogo kwa hiyo mimi nasema kwamba tuombe dua, hakuna kitakachoharibika. Kama unavyofahamu, mimi sasa kama nyumbani kutokana na yule kijana kule, kama unavyomjua mazingira yake ni kwa ajabu ajabu sana, kiasi kwamba wewe pia unapoona kwa mwenzio, basi hebu niangalia kwako kwanza, utapata majibu hapo, unatulia. Naona ni Mungu nyumbani na kibarua kigumu sana. Sasa sijajua kibarua na kitatuaje na kimalizaje. Kwa hiyo mimi nasema kwa bwana, mimi nakuomba ruhusa.
Sawa, niseme asante kwanza, maana sasa ndio tushakuwa soma rafiki tena.
Ni ndugu.
Ni ndugu.
Ni kweli.
Asante sana
kwa kuhifadhiana, kustiriana. Basi bwana, sawa, tuombe Mungu.
Asante sana kwa kuja.
Kitunguu, hivi kwa nini unanipenda kiasi hichi? Na unajua fika kuwa nakupenda sana tena zaidi ya sana. Kitunguu, unanifanya nakosa raha, nakosa amani, nashindwa kula, nashindwa kulala, yote kwa ajili yako. Kwa nini unanifanyia hivi?
Sasa nataka nikwambie, unisikilize kwa umakini. Fungua hayo masikio yako. Mimi siwezi kutembea na mwanafunzi. Sio, umenielewa? Siwezi kabisa kutembea na wasomi.
Sasa Kitunguu, mimi naomba nikuulize swali au nikwambie kitu kimoja. Mwanafunzi sawa, lakini sio mwanafunzi wa shule ya msingi wala sekondari, ni mwanafunzi wa chuo. Mimi kuna kitu nasomea na wala sio mwanafunzi wa shule ya msingi. Kwa nini unanifanyia hivi? Na ingali unajua kabisa kuwa mimi nakupenda sana. Kwa nini usijali hisia zangu? Basi zijali hata mara moja hisia zangu, maana huu moyo ujue unaofanya hivi, alafu moyo ujue ukishaumizwa unaumia kweli. Kitunguu, hebu naomba unielewe basi.
Naelewa kama ndo moyo kama nini au figo utajua mwenyewe, ila mtu anayeshika peni, anayeshika daftari na anaenda darasani kukaa kwenye benchi, anamsikiza mwalimu na anaandika, huyo ni mwanafunzi tu. Usijikoshe koshe ukasema sijui nini nini, wewe ni mwanafunzi. Kwa hiyo nisikilize babangu, siwezi kuwa na wewe. Mbona king'ang'a baba? Siwezi kabisa.
Kitunguu.
Hebu nielewe basi, nakuomba.
Siwezi.
Unajua nakupenda sana.
Siwezi kuwa na wewe. Sasa nakwambiaje, maneno yangu ni yale kalili. Kwa heri.
Unayofanya si unaona sawa, ila umeniumiza, moyo wangu umeugawa, mbele naona kiza. Unayofanya wewe mimi mbona siamini, umeliacha jembe umefata mpini. Sawa, mimi naona sawa, kwenda kosa lilikuwa langu mimi, kutokueleza langu la moyoni. Sawa, mimi naona sawa, kuwa salama tena kuwa huru.
Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Ya kichawi hadisi. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Hadisi, hadisi, hadisia. Ya kichawi hadisi.